Dunia imeumbwa na vitu vingi sana vya kuvutia, kimojawapo ikiwa ni mchezo wa mpira wa miguu, yani football. Basi leo Seeker TV Online inakuvusha boda mpaka katika nchi ya Ivory Coast. Ilikuwa tarehe 30 April, siku ya Jumatano mwaka 1997 alipozaliwa kijana mwenye maarifa ya ajabu ambaye kila mtu anatakiwa kumsifia na kusema kwa yale makubwa anayoyafanya. Na imani nisiposemea makubwa yake na maajabu yake katika nchi hii nitakuwa nimekosea sana na nitajika nipewe kesi ambayo sitoweza kuijibu. Kiumbe ambaye usajili wake haukutajwa sana katika ardhi ya Tanzania akitokea katika nchi ya Ivory Coast katika klabu ya ASEC Mimosas. Je, umeshamfahamu? Huyu ni yule yule kijana ambaye alijiunga na wananchi wengi wamezoea kuwaita mabingwa wa kihistoria Young Africans Sports Club, akiwa hatajwi sana na watu wengi, kwani walikuwa hawajui makubwa yake na maajabu katika tasnia hii ya football ambayo Engineer Hersi Said, rais mwenye maono kwa wananchi, aliyaona juu ya kijana huyu. Na huyu si mwingine ni Peodoh Pacome Zouzoua, mtu anayecheza kama kiungo mshambuliaji, lakini katika kila eneo la uwanja utamkuta, kwani hupenda kila muda kuwa na mpira ili aweze kuonesha kitu gani alichonacho katika mguu wake. Amebarikiwa kasumaku katika mguu wake na hupenda kufuata wapinzani ili aweze kufanya nao ngono ya football, kwani anachokifanya si football tu bali ni zaidi ya football. Basi mashabiki hutoka wameloa na wengine wamejichafua kabisa, kwani siyo football hii, ni ngono ya football kama zile za kina Mia Khalifa wanazokuwa na rekodi. Mnakumbuka maajabu yake pale Tanga kwa dakika chache alizocheza akiwa na uzi wa wananchi dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii, tena akitokea sabu. Au mlikuwa bado hamjamjua? Na vipi ile tarehe 5 mwezi wa 11 pale katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa? Nimwakumbusha mbali sana. Tuache hiyo maana tatonesha vidonda vya watu wengi alafu vishaanza kupona. Tuende kwa mabingwa Algeria CR Belouizdad kule kwao, au uwezo wake ulifichwa na matokeo mabaya ya wananchi ya kupoteza 3-0. Na imani dhidi ya Al Ahly mlimuona dakika za jioni akirudisha tabasamu kwa wananchi na kuambia mwaka huu lazima tufuzu. Na siku ya Pacome Day, je, na imani hapa mlimuona zaidi ya macho yenu na mkasema kweli tusipomsifia basi tunahitajika tupewe kesi yoyote na hatutokuwa na la kujitetea. Na imani Belouizdad hawatamsahau kwa kile alichokifanya, kwani alichofanya ilikuwa ni zaidi ya ukatili ambao yeyote atakayefanyiwa lazima akafungue kesi mahakamani. Wapenzi wa football husema huu ni zaidi ya mpira, na Watanzania wengi husema sisi ni people, tutakutana. Nisimalize uhondo, kwani inaweza kujikuta jela mwishoni mkakosa makala kama hizi za kuvutia na mambo mengi mazuri kutoka Seeker TV Online. Cha kukukumbusha tu, fanya una like, share, comment na subscribe katika chaneli yetu. Msimuliaji wako wa makala hii ni Sika Boy, hashtag amazing presenter, na mwandaaji ni Sika Boy mwenyewe. Na leo hii nilikuwa nakupa historia au makala fupi ya Pacome Zouzoua, mwamba toka Ivory Coast akiwa na uzo wa wananchi. Embu tufurahie kidogo kwa kuona skills zake. Na huyu ndiye Peodoh Pacome Zouzoua.
لا يمكن تماما أن تدخل بداية.
آي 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 آي، انهيار مطلق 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 مطلق، انهيار مطلق، إحباط غير معقول غير مقبول. هذه البداية في هذا الشوط الثاني، هدفان في دقيقتين، بداية غير موفقة بالمرة.
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo.